Kutokana na muda nitachambua vikosi vya leo kwenye mechi ya Ujerumani dhidi ya Slovakia. Ujerumani katika hatua ya kwanza walitumia mfumo wa 4-2-3-1 na naamini kwamba wataendelea kutumia mfumo huu leo hii tena. Golini tutamwona Manuel Neuer ambaye ni kati ya makipa bora kabisa duniani hivi sasa. Beki wa kulia ni Höwedes ambaye amechukua nafasi ya Philipp Lahm ambaye amestaafu katika timu ya taifa ya Ujerumani. Beki wa kushoto naamini tutamwona Victor. Mabeki wa kati ni Mats Hummels pamoja na Mustafi ambaye atachukua nafasi ya Jerome Boateng ambaye hivi sasa ni majeruhi. Katikati naamini kwamba tutamwona Toni Kroos, mchezaji wa Real Madrid huyo, pamoja na Sami Khedira ambaye amecheza vizuri sana. Wengi tuliamini kwamba Bastian Schweinsteiger angechukua nafasi ya Khedira kutokana na Schweinsteiger kuwa nahodha wa timu, lakini Khedira ndo amepewa nafasi mpaka sasa na kocha Jogi Löw. Namba 10 ni Mesut Ozil, mchezaji tegemeo katika kikosi cha Ujerumani kwa kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi za kufunga magoli kwa wenzake. Winga wa kulia leo hii nafikiri ni tutamwona Thomas Muller. Winga wa kushoto ni Julian Draxler na mbele kabisa naamini tutamwona mshambuliaji mkongwe ni Mario Gomez ambaye aliweza kufunga goli katika mechi iliyopita dhidi ya Northern Ireland. Kwa upande wa Slovakia, Kosacek mpaka sasa ameonyesha kwamba ana uwezo mkubwa kuwa kipa kwa kuwa nguvu kubwa ya Slovakia ni ipo katika safu ya ulinzi. Mabeki wa kati ni Skrtel pamoja na Durica. Beki wa kulia ni Pekarik, beki wa kushoto mpaka sasa tumeona Hubočan. Katikati tutamwona Hamsik ambaye ameibeba timu yake mpaka sasa, ni mchezaji wa Napoli huyo. Pembeni yake tutamwona Kuka pamoja na Mak. Winga wa kushoto ni Weiss, na mbele kabisa tutamwona Duda.